Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa FIKRATUL MUHIBB, karibu katika kipindi chako cha Faksusul Kasaswa, kipindi ambacho napata bahati ya kusikiliza historia za wanazuoni na wacha Mungu mbalimbali. Na leo nimekuletea historia ya mwanazuoni Sheikh Al-Junaid Al-Baghdadi, Sheikh ambaye aliishi takriban karne moja kabla ya kuja kwa Sheikh Sahibu Tariqatul Qadiriya Abdul Qadir Jailani. Sheikh Junaid Al-Baghdadi majina yake ni Junaid bin Muhammad Al-Junaidi An-Nahwandi Al-Baghdadi Al-Kazzar Abu Qasim. Alizawa mwaka 830 katika mji wa Baghdadi katika utawala wa Abasia. Dini yake ni Muislamu wa madhhabu ya Ahlus Sunna wal Jamaa Shafi'i, alijinasibisha na As-Sufi. Sheikh Junaid Al-Baghdadi alikuwa ni mtoto mwema na mcha Mungu aliyekuwa akiwatumikia wazee wake kwa ari na heshima kubwa. Sheikh Junaidi Al-Baghdadi alipata kushawishiwa na watu mbalimbali kuwa mtawa, yani msufi, ambao kwa wakati huo walikuwa ni wanazuoni na wacha Mungu wakubwa kama vile Sheikh Sari Sakti, Sheikh Abu Thawr Al-Harithi na mashekhe wengi wa zama hizo. Sheikh Ali Baghdad baba yake alifariki katika umri mdogo, jambo ambalo lilifanya yeye kulelewa na Sheikh Sari Sakti. Sheikh Sari Sakti alimlelea Sheikh Junaidi Al-Baghdadi katika malezi bora na ya kiucha Mungu. Akiwa na miaka 7, Sheikh Junaidi alichukuliwa na Sheikh Sari Sakti kuelekea Makkah al-Mukarrama. Wakati huo Sheikh Sari Sakti alikuwa ni miongoni mwa wanazuoni tegemezi. Alipofika huko katika mji wa Makka aliwakuta wanazuoni takriban 400 wakizungumza au wakitoa rai kuhusu shukrani. Ni nini shukrani? Ndipo wakazungumza kwa kirefu na Sheikh Junaidi Al-Baghdadi. Wakati huo akiwa na miaka 7 aliomba kuchangia, na akawaambia hakika ya shukra, yani shukrani ni kufanya ibada. Hakika maana ya shukrani ni kufanya ibada, yani kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akikusudia shukrani ya Mwenyezi Mungu kujalia neema zake mbalimbali ni kufanya ibada tu, ndio shukrani kubwa. Wale wanazuoni wote takriban 400 wakasema hii ndio fasiri sahihi ya neno shukrani. Alivyoulizwa na mwalimu wake Sari Sakti, nani kakufundisha haya? Akajibu al-Imamu al-Junaidi, yote haya nimeyajua kutokana na kukaa na wewe. Sheikh Al-Junaidi Al-Baghdadi alikuwa ni mcha Mungu wa kuliliwa ngoa ambaye kwa hakika aliishi maisha ya kujinyima, yani ya zuhudi. Alikaa takriban miaka 40 katika maisha ya kujinyima na mbali na watu, huko akiwa ameuacha usingizi wake. Yani kwa maana takriban miaka yote hii hakuwa ni mtu wa kulala, alikuwa ni mtu wa kufanya ibada za hali ya juu, hadi Allah kumpa maughiba na vipawa vikubwa visivyokuwa na mfano. Mbali na uchamungu huo, Sheikh Al-Junaid Al-Baghdadi na elimu yake hakuwa ni mwenye kuhutubu, yani kwenye kutoa darsa. Hii ni kutokana na kumheshimu mwalimu wake ambaye alikuwa hai kwa wakati huo, kwani aliona kutoa darsa mbele ya mwalimu wake ni utovu wa nidhamu. Hapa ndipo tuweza kuona namna gani wachamungu hawa walikuwa ni wenye heshima na adabu kwa walimu zao, mbali na uchamungu na elimu walizokuwa nazo. Mpaka pale alipomuota mtukufu wa daraja Mtume Muhammad akamwambia, sasa Junaidi, nenda kawalingania watu. Akaenda Al-Junaidi Al-Baghdadi na kufanya darasa yake ya kwanza, darasa ambaye haitosahaulika katika tarehe ya kila mwenye kuifuatilia tarehe ya mabwana hawa, kwani kutokana na uzito wa darasa hiyo watu takriban 18 walifariki na watu 22 walizimia. Hii ni kutokana na mazito alikuwa akiyazungumza Sheikh Junaid Al-Baghdadi. Walikuwa ni wacha Mungu, hata maneno yao yalikuwa ni kama nyuklia katika mioyo ya kila mcha Mungu, jambo ambalo lilisababisha wengi kufariki katika hotuba hiyo. Huenda usiamini, lakini hiyo ndio hakika ya Sheikh Junaid Al-Baghdadi. Sheikh Junaid Al-Baghdadi, mmoja ya watu ambao walimfuata kwelikweli alikuwa ni Sheikh Abubakar Ash-Shibli. Hawa ni miongoni mwa muridi na wafuasi wake. Siku moja Sheikh Taqiyuddin Al-Junaidi
aliingia mwizi katika nyumba yake, na baada ya kuingia mwizi yule hakukuta chochote cha kuiba isipokuwa ni tisheti yake, lakini pia aliichukua. Baada ya masiku, Sheikh Junaid akiwa katika masoko aliiona ile tisheti yake ikipigwa mnada, ndipo Akasema, jamani, hii ni tisheti yangu. Basi watu wote wakasema, hakika sisi tuko kwa upande wa Sheikh Al-Junaidi hata kama hatuna ushahidi. Kutokana na utukufu na uchamungu wa Sheikh Al-Junaidi Al-Baghdadi, alijitenga na maisha ya zuhudi na kuishi maisha ya kutawakali na kumtegemea Allah peke yake, kwani alijitenga na raha zote za dunia. Sheikh Al-Junaidi, moja kazi yake kubwa ilikuwa ni mkufunzi wa kisufi. Alikuwa alianzisha madarasa ya kisufi, yani kuwalea watu nyoyo, jambo ambalo lilifanya kutoa wanafunzi wa cha Mungu waliokuwa tegemezi katika umma, wenye mauhiba na vipawa vya hali ya juu na karama zisizokuwa na mfano. Sheikh Al-Junaidi Al-Baghdadi alibahatika kuoa. Miongoni mwa mke wake au wake zake ni Sadatna Aisha, lakini pia alijaliwa kupata watoto watatu wa kiume pamoja na mtoto wa kike. Junaid, maana halisi ya jina hili ni soja, yani mwanajeshi, ambaye bila shaka ni mwanajeshi wa nafsi aliyepigania nafsi yake hadi kutoka katika giza la dhambi na kuingia katika nuru ya uchamungu wa hali ya juu. Huyo ni Sheikh Al-Junaidi Al-Baghdadi. Sheikh Junaidi Al-Baghdadi aliwahi kusikika akisema, usufi una njia 10 muhimu. Njia ya kwanza ni tauba, njia ya pili ni zuhudi, yani kuipa nyongo dunia. Njia ya tatu ni wara. Njia ya nne ni fakra au fikra, ni kufikiria sana ulimwengu na kufikiria uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya tano ni subra, yani kusubiri kwa kila jambo. Njia ya sita ni shukra, kushukuru kwa kila jambo. Njia ya saba ni ridha, kuridhi na kuridhika na kumridhisha mtu. Njia ya tisa ni khaufu, yani kumhofu Allah jalla fil ula na kutoa hofu ya viumbe vyote tofauti na Allah. Njia ya mwisho ni tawakkal, na mara utapofika katika njia hii ya tawakkal, basi hapo Mwenyezi Mungu atakufungulia kila kitu. Ndipo akasema usulu tariqi tasawuf khamsa, misingi ya tariki ya tasawuf au njia ya tasawufu ni mitano. Kwanza ni kumhofu Allah kwa siri na kwa dhahiri, na pili ni kufuata sunna kwa vitendo na kwa maneno, na la tatu ni kurudi kwa Allah kutokana na mazito na kila zuri lenye kufurahisha. La nne ni kuridhika na kila kizuri na kuridhika na kila kidogo na kikubwa. Mbali na uchamungu aliokuwa nao Sheikh Junaid al-Baghdadi, lakini pia alipambwa kwa sifa njema au tabia nzuri ambazo kila siku alikuwa ni mtu wa kujishusha na wala si mtu wa kujikweza, jambo ambalo lilifanya yeye kuwa na izza kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wakimpenda Sheikh Junaid al-Baghdadi. Sheikh al-Junaidi al-Baghdadi ni moja ya mashekhe tajika na katu hatukuja kusahaulika katika tarehe ya kila watu wa tasawufu, yani masufi, kwani humtukuza sana bwana huyu kutokana na uchamungu wake na kuipa nyongo dunia kwa kukaa katika zuhudi takriban miaka 40 akimtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo hivyo wakifanya wengi katika hao wakufunzi wa kisufi kama vile Sheikh Abdul Qadir Jilani. Nuru hii ya uchamungu ilizimika mnamo mwaka 910 katika mji wa Baghdad. Wakati huo Sheikh Al-Junaidi Al-Baghdadi akiwa na miaka 79 ama 80, ndipo Sheikh Al-Junaidi Al-Baghdadi alifariki dunia na kuzikwa huko huko Baghdadi. Sheikh Al-Junaidi Al-Baghdadi hakika ni mtu wa kuliliwa ngoa kutokana na ukarimu wake alikuwa nao. Mpaka kuondoka kwake ikawa ni huzuni na pigo kubwa kwa Waislamu, mtu ambaye alikuwa ni marjai ya fikihi, lakini pia alikuwa ni kurunzi ya wachamungu, yani Zainul Abidina. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya FIKRATUL MUHIBB. Uwe katika amani ya Allah jalla fil ula.